Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa serikali ijibu swali langu namba 400.
Je, lini mkandarasi wa barabara ya Itigi Noranga ataanza kazi katika kipande cha Mkiwa Mlongoji? Swali hilo linapatiwa majibu na Mheshimiwa Naibu Waziri Engineer Godfrey Kasekenya.
Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba wa ujenzi kwa sehemu ya Itigi eneo la Mlongoji hadi Mkiwa kilomita 31.57 umesainiwa na kwa sasa serikali inaendelea na taratibu za kulipa malipo ya awali ili mkandarasi aanze kazi za ujenzi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Masare.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii niulize maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mkataba huu ulisainiwa mwaka 2023. Leo ni miaka miwili na zaidi, mkandarasi yuko site hajalipwa hiyo malipo ya awali. Je, ni lini watamlipa? Lakini kipande anachojenga sasa mkandarasi huyu Chiko cha Mlongoji kwenda Noranga kilomita 25 nacho kimesimama. Je, serikali ni lini italipa huyu mkandarasi certificate anazodai ili aweze kuendelea na kumalizia kipande hiki ambacho kimebaki kidogo tu, ili wananchi wa Itigi na sisi tufaidi matunda ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kupita katika barabara ya lami?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mkandarasi alipokuwa amesaini, kazi aliyokuwa anafanya ni kufanya maandalizi ya awali, na sisi kama serikali tunaendelea kufanya maandalizi ya kumlipa malipo ya awali ili sasa kazi ianze. Na nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kuhusu swali lake la pili kwamba kipande cha Noranga kwenda Mlongoji tulishapokea hati za madai kwa maana ya kazi aliyofanya, na tumhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba yuko asilimia zaidi ya 70 na tutahakikisha kwamba anakamilisha baada ya kumlipa fedha ambazo anaidai kwa kazi aliyoifanya, fedha ambayo anaidai serikali kwa kazi aliyokwisha kuifanya. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.